Plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, alafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka 3 iliyopita. Msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, ni msimu tuliopoteza kwa magoli 4-1 Dar es Salaam, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niwaambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda tu, kwa kurudi pia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, na tukizungumzia Mwanza ni sehemu ya nyumbani ya Yanga. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimeipata kutoka kambini. Kwa hiyo wana Yanga popote pale mlipo, mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe 20 na ngapi ile mtakapotupa kombe, tunamtandika mtani hapa kama tulivyokuwa tumepanga. Mwaka huu malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki. Kombe la Mapinduzi hatukulichukua kwa bahati mbaya, tulitolewa na Azam FC. Tunaingia uwanjani kwa malengo ya kuitoa Simba ili tuweze kucheza mchezo wa fainali ambao kati ya Azam FC au Coastal Union mmoja tutakutana naye, na tunaamini hawawezi kutufunga kwa namna ambavyo tulipo. Wewe hapa una mabeki ambao wameruhusu magoli manne tu sijui matano kwenye ligi, sita sita. Haya, una washambuliaji wenye magoli mengi zaidi. Tuna timu ambayo imecheza mechi 54 msimu huu na haijapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Hatujapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Katika mechi zote tulizocheza hizo tumepoteza mechi nne za ndani ya dakika 90. Moja tumepoteza kwa penalty, ndio hiyo ya Azam. Na baada ya hapo